Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Deluxe Edition, ukiwa ni mwendelezo wa The Kid You Know kutoka kwa Marioo. And of course show ilikuwa inafanyika pale Warehouse kule Masaki. Mambo yalikuwa mengi sana, yani ukizungumzia vitu ambavyo vimekuwa on trending kabisa ni kuhusiana na usiku wa jana, vitu vingi sana ambavyo vimetokea huko, vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa wanavitazama, na siku ya leo tukaona sio mbaya tukuletea vitu ambavyo vimeshika headline na vimetrend kwenye show hiyo ya The Deluxe Edition ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa The Kid You Know. Sasa siku ya jana bwana, mpenzi wa Marioo Paula tunatambua kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mahusiano ya karibu kabisa sasa hivi na Marioo. And of course wamekuwa wakionekana pamoja kila sehemu ambayo wanaenda, mapicha wakiposti posti Instagram na vitu kama hivyo, video zao zimekuwa zikisambaa sana. Sasa siku ya jana Marioo alikuwa yupo stejini, alikuwa anafanya show and of course alikuwa ana perform nyimbo yake ya Lonely ambayo inapatikana kwenye album ya The Kid You Know. Sasa Paula alishindwa kujizuia wakati Marioo ambapo alikuwa ana perform kwenye stage, and of course alipanda stejini kwa ajili ya kwenda kumsupport. Sasa kilichotokea hapo bwana, watu wengi sana wame comment sana na watu wengi wameonyesha hisia zao. Kitu ambacho kimetokea sio kitu cha kawaida kuona msanii Bongo ana perform then mpenzi wake anaenda stejini kumkisi, kumkumbatia, yani kushow ile love mbele ya watu. Najua pale kuna watu wengi sana ambao walihudhuria ile show, watu wengi sana walikuwa pale, masuperstar na vitu kama hivyo. So sio kitu rahisi kwa mpenzi sasa wa masuperstar kwenda stejini na kuanza kumkisi, yani kitu ambacho hatujakizoea na hatujaona wasanii wengi wakifanya hivyo na wapenzi wao. Lakini Paula jana aliingia stejini kama unavyoona hapo kwenye picha, alienda kumkumbatia na kuanza kumkisi huku akicheza ngoma ya Lonely ambayo inapatikana kwenye album ya Marioo ya The Kid You Know. Watu wengi sana wamecomment, wameweka maneno yao kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Paula Kajala. Sio kitu cha kawaida ni kuona mtu anaenda kumkumbatia mpenzi wake na kuonyesha mahaba yote, yani kumkisi na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa kabla ya show siku ya jana kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, yani Marioo hakuwa sawa kabisa siku ya jana kabla ya show kuanza. Of course kupitia Instagram yake Marioo alifunguka kwamba alikuwa anaumwa siku mbili before kufanya show ya The Deluxe Edition. And of course alilazwa siku ya jana kama unavyoona kwenye video hiyo hapo. Paula alikuwa anamwangalia kumweka sawa na vitu kama hivyo, yani haikuwa rahisi. Na kupitia Instagram yake ameandika ujumbe wa hapa, amesema kwamba nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifana sana, japo niliumwa sana na kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nimelazwa hospitalini, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na nikaperform. Asante sana my love Paula Kajala na mama mkwe Kajala Frida kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. So inaonyesha kwamba mama mkwe na Paula wamepay mchango mkubwa sana kumweka Marioo sawa mpaka hali yake kuwa vizuri, kama unavyoona hapo kwenye video, Marioo akiwa kitandani amelazwa na Paula akiwa anamwangalia na kuna kitu anaonekana kama anamuonyesha hivi kwenye simu. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kabla ya show kufanyika. Sasa speaking of Kajala Frida bwana, jana na yeye alikuwa ana vibe kubwa sana kwenye show hiyo hapo ya The Deluxe Edition ambayo imefanyika pale Warehouse Masaki. Of course alikuwa ni mtu ambaye ana vibe kabisa kama unavyomuona hapo. Alikuwa yupo na Juma Lokole, alikuwa yupo na Paula, alikuwa na watu wengi sana ambao alikuwa ana vibe nao hapo juu. And of course kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni the way mama mkwe amekuwa kama ameonyesha upendo wa dhati sana kwa Marioo sasa hivi ukitofautisha na watu wengine ambao walikuwa wanatoka na Paula. Tumeona kwa Rayvanny haikuwa kama ilivyokuwa sasa hivi, yani mama mkwe amekuwa ana upendo mwingi sana.
Ukiangalia challenge ambazo anakuwa anaziweka Marioo, vitu vingi sana. Mama mkwe amekuwa akishiriki kwa kila jambo na vitu kama hivyo. So imeonekana kama kuna combination fulani hivi ya kwenda kabisa. Hivyo ni vitu vingi sana ambavyo vimetokea siku ya jana, mambo mengi sana yametokea. Watu walijaa, watu wengi sana walikuwa hapo, Baba Levo, Jux, watu wengi sana walitokea kumsapoti Marioo, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni kitu ambacho amekifanya Paula Kajala kwenda kwa Marioo stejini na kuanza kumkisi, kumkumbatia huku akicheza, na watu wengi wameweza kusifu ufundi wa kucheza bwana wa Paula kwamba si haba, yani Mungu kaumba na vitu kama hivyo. So Paula jana akaweka hela nyingi sana, lakini inawezekana ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya show iende, show itrend na vitu kama hivyo. Lakini unajua vitu kama hivi, unapokuwa unamuona mpenzi wako amekuja kukusupport sehemu kama hiyo hapo, ni moja kati ya inspiration fulani hivi ambayo anakuwa anakupa, yani unakuwa unajifeel like mpenzi wangu ananisupport na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kimempa vibe pia Marioo ya kufanya vizuri kwenye show hiyo hapo ya The Deluxe Edition ambayo ilifanyika siku ya jana. And of course vitu vilikuwa vingi sana, unaambiwa mji ulisimama, watu wote walikutana pale kwenda kusherekea. Ulikuwa ni usiku wa Marioo na Marioo kautumia vizuri usiku hapo, japokuwa hali yake ilikuwa haipo sawa na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa mengi sana. So wewe pia unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye show ya The Deluxe Edition ya Marioo ambayo imefanyika siku ya jana pale Warehouse Masaki. Unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment, utambia ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi na kitu gani ambacho umekiona kwenye show hiyo hapo. Lakini nataka nikupe tu list ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye Deluxe Edition ambayo ni mwendelezo wa The Kid You Know ambayo Marioo alikuwa ameitoa kama album. Sasa Deluxe Edition ni mwendelezo wake. Ametoa ngoma nne ambayo ya kwanza inaitwa ni Kazama, ya pili inaitwa Sing, ya tatu inaitwa Tomorrow na ya nne inaitwa Tunamjua, ambayo ni mwendelezo wa ngoma zile pale, ambayo inakuwa ya 18 ni Kazama, ya 19 ni Sing, ya 20 ni Tomorrow na ya 21 Tunamjua. So unaweza ukaenda pia kwenye digital platform ukaenda ku stream hizo ngoma na ukazisikiliza, cause ni ngoma ambazo zinafanya vizuri pia. Sisi pia tumezisikiliza na mimi pia nimezisikiliza, nimefeel ni kitu gani Marioo ambacho amekifanya. So pia unaweza kufanya hivyo, ukaenda kuzisikiliza hizo ngoma ka enjoy na mziki mzuri ambao Marioo anafanya. Ulikuwa ni usiku wa jana, unaweza ukatuandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Endelea kusalia hapa The Third TV kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao, mpaka wakati mwingine tena.